Hii sio scene kwenye filamu au series, ni tukio la kweli. Hawa sio watu waliochanganyikiwa, wana akili timamu na wanajua wanachokifanya. Video hii iliyosambaa mtandaoni wiki hii imerekodiwa jijini Mwanza wakati polisi walipoenda nyumbani kwa mchungaji maarufu ajulikanaye kama Mfalme Zumaridi. Ajabu jingine, mwanamke huyu kujiita mfalme. Polisi walienda hapo kumkamata kutokana na shutuma za Mfalme Zumaridi kujihusisha na usafirishaji haramu wa binadamu. Polisi hao wakakumbana na pingamizi kali toka kwa wafuasi wake waliokuwa kwenye sare na ambao walihakikisha wanawapa wakati mgumu kabisa. Ni vioja vya mwaka. Hata hivyo, mwisho wa filamu hii haujawa wenye furaha kwa nyota wake kama zilivyo zingine. Hatimaye Jumamosi ya Februari 26, polisi walimkamata Mfalme Zumaridi ambaye jina lake halisi ni Diana Bundala na mkazi wa Buhongwa jijini Mwanza. Anadaiwa kusafirisha binadamu 149. Pia anashikiliwa kwa tuhuma za kuwatumikisha watu hao ambao kati yao kuna watoto 24 wenye umri kati ya miaka 4 hadi 17. Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Ramadhan Ng'azi amewaambia waandishi wa habari Jumapili hii kuwa mtuhumiwa alikuwa akiwasafirisha watu hao kutoka maeneo mbalimbali nchini, huku akiwaaminisha kuwa yeye ni Mungu anayeponya, kufufua watu na kutatua matatizo yao. Kamanda Ng'azi amesema upelelezi unaendelea ili kubaini kiini cha watu hao kukusanyika katika nyumba ya mtuhumiwa huyo ambayo sio nyumba ya ibada wala sio sehemu rasmi ya kongamano. Ameongeza kuwa baada ya upelelezi kukamilika, Mfalme Zumaridi pamoja na washirika wake watafikishwa mahakamani. Kamanda pia ametoa wito kwa watu kuacha kutumia mwamvuli wa dini kuwahadaa wananchi wenye matatizo ya kijamii, hasa magonjwa na hali ngumu ya maisha. Video ambazo Mfalme Zumaridi huziweka Instagram, YouTube na TikTok zinamuonesha kuwa ni mtu mwenye ushawishi mkubwa kwa wafuasi wake. Nyumba yake hujaa waumini wakicheza na kufurahia mahubiri yake yenye mbwembwe nyingi. Katikati ya ibada zake husimama mbele na kutoa show kali kwa dance la aina yake linalonogesha kutano hilo. Anasifika kwa uvaaji wake wa nguo za gharama na suti za kuvutia, huku akiongozana na wapambe wengi nyuma yake. Mambo ya fashion. Ama hakika kuwa uyaone.